Dakika 90 zinatamatika Arusha, mnyama Simba anafanikiwa kusonga mbele kwa ushindi mkubwa, ushindi wakishinda mabao 3-1 mbele ya Dodoma Jiji. Mbele yangu hapa nipo na Muktari Simba Nyapara.
Tuendelee, tuendelee.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, niko burudani. Niko burudani. I'm so happy today. I'm so happy yo, leo.
Unavunja baba.
Leo mnyama yule mtu ambaye alikuwa anapiga kilomlomo. Yaani huyu Dodoma sisi tumemfunga kwa hasira. Hatujamfunga moja, tumemfunga kwa hasira.
Hasira za nini?
Mwalimu kaingia mara mbili golini. Kwanza samahani, kocha aheshimiwe. Kocha tusamee kama tulikusema, mwalimu aheshimiwe, awekewe na ulinzi na mkataba tutampa. Wewe ukichukia basi wewe ujue ni Yanga. Lakini sisi Simba tunamuongezea mkataba na kocha tunamuongezea mkataba kwa kitu alichokifanya leo hapo kati.
Kipindi cha pili kimekuwa bora sana kwa mnyama Simba. Unadhani nini mwalimu alikifanya mpaka kipindi cha pili mkawa bora na mkaweza kuondoka na ushindi?
Narudia tena vile vile, kocha aheshimiwe. Unaelewa mwana anavyokuambia kocha aheshimiwe? Kipindi cha kwanza hata mimi nilimwona kocha ananizingua. Mwalimu nilimsema, Chama nilimsema, Aula nilimsema, timu nzima nilisema.
Ulipagawa.
Nilipagawa, nililoa. Ujue ile goli la mwanzo kabisa. Mimi nafungwa goli la mwanzo kabisa. Lazima nipagawe. Nililala. Cha kushangaza, kipindi cha pili watu wakasema tulia, tulia, na kweli nikatulia.
Ndio.
Chuma ya kwanza ikaingia, ya pili, ya tatu, dose. Tumempa kutwa mara tatu, aache mdomo mdomo. Alikuwa anaomba dabi na Simba. Wewe Dodoma unaomba dabi na Simba? Awe na heshima, awe na heshima jamani. Tuna
Simba imerejea katika ubora wake baada ya sare mfululizo.
sio ubora, sio ubora bwana. Wewe unatukosea sisi ubora kila siku. Bwana tukosea wewe.
Mlitoa sare mfululizo ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nisikilize vizuri. Vile ni vitu tu maonjo maonjo. Hasa raha imerudi. Mtu kala chuma tatu Dodoma. Uwanja ule ule, uwanja ule ule uliotoa sare. Uwanja ule ule mtu kala chuma tatu.
Ndio.
Na alikuja alitoka kwa Dodoma na kupiga kelele, oh mimi nakuja pale, nakuja kuonesha maajabu. Maajabu gani? Maajabu which? Maajabu where? Si unanielewa mwana? Na furaha mimi na raha.
Nakupata. Una furaha.
Yaani nimemfunga na kumtoa.
Mnafanikiwa kusonga mbele. Namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako cha Simba kwa hivi sasa kinavyocheza, wakina Elie Mpanzu wamerejea ndani ya kikosi. Maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli mtaani mu.
Ndio maana nikasemaje, kocha aheshimiwe. Kingine kabla sijasahau, hivi alomleta Kibabage nani?
Sio kujitutumua.
Alomleta Kibabage nani? Mwana, unajua Kibabage kaa sio namba 3. Yule kaa ndugu yake Messi, mara anapanda, anashuka, afu anafanya maajabu. Kuna kitu nakiona kwa Kibabage, au sio namba 3 ule? Unajua goli la kwanza limetoka kwa Kibabage.
Ametoa.
Si unanielewa? Mwalimu akamwambia ile wa, ile wa. Mwalimu huyo. Ndio maana alomleta Kibabage naye pia tumuheshimu. Simba naiona mbali. Yaani sisi tunacheza kuanzia mabeki wanacheza, katikati wanacheza, mbele wanacheza.
Ndio.
Si unanielewa? Sio Aula, sio Libasegwe, sio mwalimu, sio Chama. Chama nisamee. Chama nisamee, nipo chini ya miguu yake. Nilimkosea Chama, anisamee.
Umemzungumzia hapa Libase we.
Yeah.
Maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli kutokana na michezo miwili ile ambayo Simba waliweza kutoa sare. Wengi walikuwa wanamzungumzia Libase Ague kwamba fomu yake imeshuka. Ni kweli imeshuka kwa wewe unavyomtazama ama wanamkosea?
Wanamkosea. Mwana mara kumi mbali, maana ningekuvuta ningekupiga kichwa. Wanamkosea. Libasegwe ni mchezaji, ni mchezaji yule ni almasi. Twende kwambie kitu kimoja, almasi kitua mchanga, kila mtu anaongea. Hii almasi anataka tuilinde wana Simba. Yule mtu na robo na kilo moja anafanya mambo makubwa pale Simba Sports Club. Nadhani umeona alichokuwa anakifanya. Anapanda, ana place, anaingia. Sijui nisemaje mwana.
Furaha imezidi.
Sijui nisemaje mwana.
Unaishiwa maneno.
Sijui nisemaje mwana. Kwa Simba hii huyo Fountain Gate ajiandae. Kupoteza mechi mbili, draw sio kupoteza, kudraw mechi mbili sio kwamba labda ndio sisi Simba ni mbovu.
Ndio. Ndio.
Wenzetu walipoteza mechi tatu kama sijakosea. Lakini ukusikia maneno wana Simba, mashabiki wa Simba kwanza nawaomba, tuwe kitu kimoja, tuisupport timu yetu, tuache vilomo vilomo. Kwa sababu leo hii unamkuta shabiki wa Simba anakwambia, oh, kwa sababu tumedraw sisi wa mabingwa. Nani kakwambia? Kwani ligi imeisha? Ligi imeisha mwana?
Ligi bado inaendelea.
Ligi bado ya moto sema, yani inaendelea na bado ya moto. Leo mtu akwambia imeisha, yani kwa misingi gani? Tuache kilomo kilomo. Mpira hautakiwi kuwa hivyo. Mpira unahitaji yani uwe na nini? Na moyo.
Nisikize vizuri mwana. Mashabiki wa Simba moyo sisi umekuwa mdogo.
Ndio.
Kitu kidogo tu maneno mtiti. Ya kazi gani? Ya nini? Nadhani umeona tunanyamazishwa sisi kwa vitendo. Kocha aheshimiwe, Simba Sport Club iheshimiwe, waongozi wetu waheshimiwe. Simba ni moja na tutaendelea kuwa moja. Mashabiki wenye waache, haijengi.
Vipi mbio za ubingwa kwa hivi sasa zimekaaje?
Hivi unaniuliza mimi mwana?
Nakuuliza wewe Mo.
Unaniuliza mimi mwana? Mimi ubingwa nao na ninatamba nao na sito teteleka kuchukua ubingwa. Naongea kwa hasira. Anayosema ubingwa hamna ni nani? Kwa hizo tuzo draw mwana na kurudisha nyuma.
Kuna wenzio
Kile raundi ya kwanza tulipita kwa pointi 6. Tukaja tukazifuta ikabakia moja. Leo hii zimebakia. Sasa kuna tofauti gani mwana? Kuna tofauti gani leo hii mimi nije kusema siwezi kupata ubingwa? Tuache kilomolomo mwana. Mtu wa football anatakiwa zungumza football. Simba ikikupa lao zungumza haya inaokupa. Madhaifu yake ya hifadhi. Tuache hivi mingi.
Mo Dodoma walipata nafasi ya kuongoza katika kipindi cha kwanza.
Ndio.
Unafikiri walifeli wapi kulilinda goli lao?
Uwezo tulioonyesha, mpira mzuri ulioonyeshwa. Ndio maana nikakuuliza leo meta Kibabage nani? Umeelewa hiyo concept yangu? Kwa sababu yani mimi beki zangu wanacheza, watu wangu wakati wanacheza, mawinga, yani sielewi ile Simba, yani sielewi, nachanganyikiwa. I'm hopeless. I'm hopeless kwa kweli mwana.
Simba
Yani inanipa raha mpaka nachanganyikiwa. I'm hopeless, kizungu inasema I'm hopeless mwana. Kwa Simba ile ubingwa nikikosa labda Mungu asitake.
Kwa Simba ile
Nachukua hii, nachukua hii, sawa. Nachukua, wao usinikatishe. Bigi usinikatishe, unakata hivi ya nini? Niache kwenye mimi na hasira. Bigi unanikatisha. Bigi utanipaisha mashetani. Okay, tuendelee mwana. Kwa Simba hii mimi ligi nachukua na hii pia nachukua CRDB. Hiyo ndo naokupa hiyo.
Mtani wako anakutaka katika CRDB.
Na mimi namtaka kwa maana tunataka tukutane kujenga kitu kimoja. Namtaka kama anavyonitaka. Si unanielewa? Mimi nitampa. Nitampa. Atachagua sasa. Achukua Libasse Gueye, achukua mwalimu, achukue Chama, achukue Kibabage, achukue Deroka, atachagua yeye pale, tutampa anayotaka yeye. Si unanielewa? Si unanielewa mwana?
Ambao wanawataka.
Na sisi tunawataka. Wewe mimi na kikosi. Kwa nini nianza kutela tela? Na kikosi ujue kile. Kile ni kikosi kazi, kikosi hasira. Tukinuna tumenuna, tukicheka tunacheka.
Tumeona mwalimu ameweza kufanya sabu, akina Chasambi wamekosa goli hapa.
Chasambi siwezi kumlaumu. Chasambi siwezi kumlaumu kwa sababu mechi nyingi labda hajacheza. Kwa hiyo tumpe muda, tumpe muda, tumpe muda. Ya, tumpe muda.
Shukrani sana Mungu.
Sawa mwana, ta furaha mwana.
Asante sana.
Kasambe.